Naenda. Asubuhi ya leo tutakuwa tukitiririka, na mchana wa leo tutakapokuwa nasimama mchana nitakuwa tukiangalia rasilimali ambazo Mungu alimpa shetani. Ile mchana tutakuwa tunaangalia zile rasilimali ambazo Mungu alimpa shetani, uone kama wewe unazifikia hata chembe moja. Kwa hiyo mchana alika rafiki yako, ile hotuba za jioni tutaangalia rasilimali alizokuwa nazo, uone hata kama nusu ya ukucha unayo aliyokuwa amepewa Ibilisi, lakini hakutosheka. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mchana huu wa leo tutaangalia majaribu ya Yesu. Majaribu ya nani? Unasikiliza vizuri sana. Jana tuliangalia ubatizo wake. Tukaona ya kwamba alibatizwa kwa ajili yetu. Na anamwambia Yohana kwamba kubali ili kutimiza haki yote. Tulitiririka mpaka hapo tukaona, na leo tutaangalia majaribu yake Yesu. Bwana asifiwe sana. Hebu nianze kwa rekodi hii ndio ujione tunachohangaika nacho. Hebu tuitazame hiyo 12 mstari wa 7 Ufunuo, na msomaji anaweza kusoma hapo. Tuitazame hiyo 12 Ufunuo. 12 Ufunuo. Jamani, Bwana asifiwe. Basi tuitazame hiyo 12 Ufunuo tuone inasemaje. 12 Ufunuo hiyo mstari ule wa 7.
12 Ufunuo mstari wa 7, neno la Bwana linasema,
Ndio.
kulikuwa na vita mbinguni.
Hii uitunze mchana au jioni ya leo, nitaisema vizuri jioni ya leo. Lakini hapa nataka kufanya connection ili tuingie hapa tulipo. Kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Aha.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Sasa sikiliza, huko mbinguni hajawahi kutokea yako joka. Uisome vizuri Biblia. Hajawahi kutokea yako nani?
Joka.
Wote waliokuweko mbinguni ni watakatifu. Ila kiumbe hii huyu ambaye tutamwangalia vizuri jioni alibadilika jina akaitwa joka. Mikaeli ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Jemedari, ukisikia Mikaeli ni jemedari mkuu wa malaika. Mungu kiongozi na malaika zake wakapigana na yule nani? Na yule joka. Tunachopata tu taarifa, huyu kiongozi wa hawa malaika anaitwa Mikaeli, naye alikuwa na malaika zake. Weka hiyo pembeni. Lakini huyu mwingine kiongozi wa malaika hawa, yeye anaitwa joka. Utofautishe. Kuna vitu vingapi hapo? Kuna Mikaeli na malaika zake, kuna joka na malaika zake. Yaani wale viongozi, huyu hapa ni Mikaeli na malaika zake, halafu huyo ni joka na nani? Tumepata vitu vingapi hapo? Viwili. Msomaji.
Anasema yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule, unaona kumbe kila kundi lilikuwa na jemedari na malaika zake. Na unajua yale mamalaika ya joka ndio yanayozagaa kwenye ulimwengu huu. Yanakaa kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza akamkalia mtu hata 200. Yanakaa ziwani, anaweza akaonekana mwanamke ikabidi mtoe sadaka. Yamekaa kwenye makanisa, maana leo kuna makanisa mazingaombo ya yenyewe, watu hawana habari, wanaliwa kekundu na keusi. Yaani yako kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Yaliposhushwa kutoka mbinguni yalibatizwa majina mbalimbali. Kwa upande wa Waarabu na Waswahili wanaita majini. Kiswahili cha kawaida yanaitwa mapepo. Wasukuma wanaita masambwa. Yale makabila ya magharibi lutego na kadhalika. Ni yale yale. Ukisoma kitabu cha Pendo sio kifani kale kadogo mkanunue. Kanasema yaliposhushwa yakajigundua hata menyewe hayaelewani, hata yenyewe hayaelewani. Kama unataka ujue hayaelewani, mchukue mganga wa kienyeji mmoja umweke hapa na mwingine umweke hapa, washindane, huyu atashindwa. Kwa sababu lile kule lina kiwango cha juu zaidi, hayaelewani hata yenyewe yanashindana. Yaani katikati ya uovu na yenyewe yako yanachanganyana. Na watafiti wa mambo wanasema wale wanaotoa pepo kwa nguvu za giza huwa yanajiambia tu wanangoja tupishe. Unajua kuna watu wanaenda kuombea mapepo na wale wenye yale mapepo akifanya hivi watu wanadondoka. Kepisha. Ila huwa hayaendi, yanarudi baadaye. Wanaweza pewa sifa. Maana akinyanyua tu, nilimwona mwingine yuko, siwezi kutaja ile nchi, anacheza kama mpira, akifanya hivi wote washiriki wote wanadondoka.
Akirudisha hivi wote wanaondoka. Akifanya hivi wanyuma wanadondoka. Sasa huyo ni mtu sahihi? Hivi nikifanya hivi wote mdondoke, niko sawa hapa? Kuna watu wanaliwa kekundu na keusi na akili wanayo. Bwana asifiwe. Yaani mpira kabisa, akicheza hivi wote wanaenda chini. Akirudisha nyuma hivi wote wanaanguka chini. Huyo ni mchungaji. Na watu wamo wamejaa. Ni yale malaika yaliyoshushwa kutoka wapi? Ni mengi mno. Ni mengi mno. Yanatosha kila mtu na kubaki. Yanaweza akamwingia mtu hata mpaka 3000. Bwana asifiwe sana. Najaribu kutoa tu picha hii ili ni connect twende. Mchana tutaangalia rasilimali ya shetani aliyokuwa amepewa na Mungu. Hebu msomaji endelea.
Nasema nao hawakushinda.
Biblia yangu inaniambia shetani alishindwa vibaya sana kwa mara ya kwanza. Wapi wapendwa? Hapa watu sina wamehama. Kwa mara ya kwanza wapi? Unajua nashughulika na kitu hiki ni kuconnect tunapoenda ili ujue tunachohangaika nacho. Kwa mara ya kwanza alishindwa vibaya sana kule wapi? Na alishindwa na Bwana Yesu. Anaitwa joka, joka mwenye sumu kali. Ni Ibilisi na nani?
Shetani.
Kiumbe cha ajabu kilichokataa sauti ya Mungu. Msomaji endelea.
Audanganyaye ulimwengu wote.
Sasa nisikilizeni hapo, si yake nambari moja anatumia nini?
Danganya.
Kudanganya. Very strategic. Na ndio kwa sababu anatumia kudanganya, anaweza kawadanganya wasomi, matajiri, watu wote. Maana yeye strategic anayotumia silaha yake ni kudanganya. Sasa baada ya kutupwa, nataka kuconnect na kitabu hiki ambacho tunaangalia leo kinachosema majaribu ya nani? Ya Yesu. Katika Mathayo 4 mstari wa kwanza, unisikilize vizuri tunapoanza kuingia kwenye mada hapa ndani, mada ya mchana wa leo. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza, ndio.
Neno la Bwana linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Aliyempandisha nyikani ni nani? Ni shetani, ni roho? Uwe mwangalifu sana na maneno. Naomba usome Biblia sio kama unavyosoma zamani. Aliyempandisha nyikani ni nani? Ni roho. Twende.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ajaribiwe na nani? Sikiliza, aliyemshinda wapi? Hapa watu sina wenye uelewa hapa. Aliyemshinda wapi? Hivi wewe akija mtu uliyemshinda una wasiwasi naye? Bwana asifiwe. Akapandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na nani?
Na Ibilisi.
Twende msomaji.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Hao waimbaji wa Nyasubi waliimba 40 zao. Akafunga siku ngapi?
40
40 mchana na nini na usiku.
na usiku.
Msomaji.
Mwisho akaona njaa.
Sawa.
Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Sawa. Naomba nitumie muda huu kufundisha kidogo. Jaribu alilopata Eva au Hawa lilikuwa la nini?
Chakula.
La nini? Uwe mwangalifu sana.
Chakula.
Sijui kama hii Biblia mnaisoma kwa kuikompea. Na jaribu la kwanza analoanza nalo kumjaribu Yesu shetani la nini?
Chakula.
Sijui kama huwa mnatembea mnaielewa Biblia vizuri. Jaribu lililoangusha wazazi wetu Adamu na Hawa ni la nini? La chakula. Matunda yote ya bustani waweza kula, ila tunda la ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakapokula utakufa nini? Hakika. Na sasa Yesu alipofunga siku 40 amepelekwa na Roho nyikani kujiandaa kwa ajili ya kazi ya ukombozi wa sayari hii. Shetani alimwendea tena huko nyikani. Kwa lugha nyingine ambayo nataka nikufungue masikio, shetani hawezi kumwacha mzee wa kanisa. Kwa sababu ni mzee wa nini? Unielewe kuanzia leo, hatishwi na cheo chako. Hatishwi na kwamba unaimba sauti ya kwanza. Hatishwi na kwamba unapiga besi mno. Hatishwi na ushemashi. Shetani atakufuata hivyo hivyo ulivyo. Alimfuata mwana wa Mungu aliyemshinda wapi? Mbinguni. Hakuangalia mazingira hayo. Na Biblia inasema alishindwa vibaya sana shetani, Na akatupwa mpaka nchi kwenye shimo hili la dhambi. Lakini bado anamjua huyo ni mwana wa Mungu, hivyo hivyo akamfuata. Nataka nikufumbue tu macho ya kwamba shetani hajali cheo chako ndani ya kanisa. Nipungie mkono wako. Wala hajali karama ulio nayo. Hawezi kutishwa na hicho. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana karama kabisa hii hapa, lakini ukifunuliwa nyuma ya pazia unashangaa. Mhubiri wetu mmoja alienda hivyo. Kila akienda kufanya mahubiri, vibinti vinamkusanyikia. Ana karama, anaitwa huku na huku. Aviombe, eti ni wa kuombea vibinti tu. Na ana mke, anaitwa huku na huku. Akienda huku, anapofika tu vibinti vimeshajaa vimemzunguka. Avifanyeje? Mwisho aliishia kukapiga mimba kamoja na akafuta ushirika. Na ninamfahamu hata kwa jina. Kwa ajili ya usalama wa taifa siwezi kumtaja. Bwana asifiwe. Taifa la Mungu. Haangalii jinsi ulivyo. Wala usije ukafika sehemu ukasema kwamba mimi nimepewa cheo kikubwa mno hapa kanisani, shetani hawezi kunifuata. Unajidanganya. Kwanza wale wenye vyeo vikubwa ndio wanataka. Maana akikutungua wewe, atungue watu wengine walioko nyuma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona tabia ya shetani ni kwamba alimfuatilia Mungu mpaka dakika ya mwisho. Na yeye aliwahi kushindwa mbinguni akatupwa mpaka nini? Lakini Yesu alipozaliwa akaja kwetu bado hachoki. Tena alipogundua na njaa ndio akaingilia hapo. Hilo jaribu aliwahi kulifanya kwa Adamu na Hawa, akazani ataweza kwa Adamu ya pili. Nenda unaelewa. Huyu ni Adamu wa nini? Adamu wa kwanza alishindwa na jaribu la nini? Na kwa ujinga wake shetani alifikiri hata huyu Adamu wa pili nitakupeleka mpaka mwisho, usio na shaka. Tutaangalia hata pale msalabani lilituma mapepo kushangilia mno, likamwambia shuka. Maana Yesu angeshuka tu msalabani, ule uungu ungerudi, angeshuka, hakuna ambaye angeokolewa hata mmoja. Hii sali ingefungwa. Kwa hiyo limefuatilia kila hatua ya wokovu wa mwanadamu kuonyesha kwamba linaizuia. Kuanzia Mwokozi aliyetumia lilianza kumfuatilia kuonyesha kwamba linaifanyaje? Linazuia wokovu wa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lilijaribu sana tena kuweka jaribu ambalo liliwahi kufanya kwa wazazi wetu wangapi? Adamu na nani? Sasa huyu Adamu wa pili likasema nitamuweza. Likamwambia hivi, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe nini? Msomaji endelea.
Neno la Bwana linasema, naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Naomba niende nawe pole pole sana, pole pole sana. Najitahidi sana kukuchukua pole pole. Shetani aliposema geuza mawe ya mkate, alitumia andiko hakutumia andiko? Unajua nataka kulichukua kanisa niwe na uelewa. Usiwe na dini, usiwe mshiriki usiyekuwa na uelewa. Shetani anatumia maandiko manini? Matakatifu. Hivyo hivyo Yesu akajibu kwa maandiko manini? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Msomaji endelea.
Anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Sawa. Watafiti wa Biblia wanasema shetani hawezi kumchukua Yesu, ni mawazo. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wasije wakasema kwamba Yesu alikuwa anachukuliwa na shetani, yale mawazo. Bwana asifiwe. Tuende msomaji.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua.
Niwaulize swali. Shetani anasoma maandiko hasomi? Sasa naomba uwe mwangalifu sana. Tena lina nukuu nzuri mno. Likampeleka juu ya kinara kile cha hekalu, likamwambia jitupe wapi? Chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika wasijikae. Linasoma Biblia lisomi? Nilijuaje sio lijuaje? Usitishwe na watu waliosimama kwenye TV wamejaza watu wanasoma Biblia ukafikiri kwamba hao ni dini. Yale ni mazingaombwe. Unajua kuna watu wengine wanafuata wingi walivyojaza watu. Yale mazingaombwe ya shule ya msingi yaliyotoka ile ya kuchanganya mchango na kuwa sukari yamehama. Yamerudi makanisani. Na yamkini hata walio wanani.
Niliona ile jamaa la Mazingombe lilikuja Kahama hapo na Wasabato, tulipokea taarifa walienda. Wa kwetu kabisa. Limebeba maudongo ya pale pale yakisema yamebarikiwa, na unajua lilikuwa limejaza watu hamna mfano. Nyinyi mtalii wa Wasabato. Na Biblia yangu inaniambia nyinyi uzao munini? Mteule. Kwa shetani alipompandisha juu ya kinara kirefu cha hekalu akamwambia, jitupe wapi? Chini, maana imeandikwa. Atakuagizia nini? Unisikilize vizuri, napenda nitumie muda huu wa mchana kufanya fafanuzi nyingi sana. Malaika anaosema atakuagizia ni wale wa kwake. Si mmesikia kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na nani? Halafu na wakapigana na yule nani? Naye na malaika. Swali, je, atakuagizia malaika ni wale wa kwake au wa huyu? Yaani hebu nipungie mkono. Ninafurahi mnapoelewa. Ninawafahamu malaika wa Mungu. Maana nilijaribu kuwashawishi. Watafiti wanasema shetani alipotaka kuasi, wanasema hivi, alijaribu sana kuwashawishi wale viumbe, wale malaika wakamkatalia. Wakamwambia wewe huwezi ukawa Mungu, maana alidai ibada. Sasa anawajua hawamkubali. Ila safari hii anawatambulisha sema kwamba utaagiziwa malaika wale niliowaacha wapi? Niliowaacha wapi? Wa upande wako, sio wa kwangu. Bwana asifiwe. Hilo jaribu la pili alishinda hakushinda, msemaji?
Usije ukajikwaa miguuni, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Paka tulipofika hapa Yesu ameshinda hajashinda? Ameshinda. Tuende msomaji.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Sasa hivi alimpeleka kwenye hekalu, likampeleka mlima mrefu kuliko yote duniani. Mlima gani? Hatujaambiwa, ila maandiko yananiambia limpeleka kwenye mlima mrefu mno kimawazo. Twende
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
hapa, ndio nataka niweke break. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Nataka nitumie muda huu sana kufanya teaching methodology. Akamuonyesha miliki zote za nini? Madini yote ya mwadui lilimuonyesha ya almasi. Bwana Yesu apewe sifa. Nipungie mkono wako. Geita Gold Mine ikamuonyesha. Kuna mgodi mwingine unataka kufunguliwa pale Ngoma, likaonyesha. Migodi yote likamuonyesha. Likamuonyesha rasilimali zote, madini yale ya shaba kule Zambia likamuonyesha. Tanzania hiyo ambayo ipo tu Tanzania ikaonyesha. Mali zote, mifugo, rasilimali za dunia yote likafanyaje? Nataka nikwambie kwamba shetani ni mbaya mno. Anayemuonyesha ni mmiliki au sio mmiliki? Kwa nini ujinga kiasi hicho? Yaani sawa sawa unaenda kwenye mji wa mtu, nyumba yako uanze kumwacha, unaona hii nyumba, unaanza kumwacha naye ndiye aliyeijenga. Uko sawa sawa kweli? Umemtembelea nyumbani kwake, kajenga nyumba yake na samani zote zimo ndani. Alafu unamwambia kwamba unaona hivi hivi vyote hivi nitakupa. Yuko sawa sawa shetani? Na leo nataka nikwambie ukimkubali shetani utakuwa kituko. Bwana Yesu asifiwe. Likamwonyesha miliki zote za dunia, rasilimali zote. Na yeye ameandika, ujue linajua maandiko, linajua kabisa kwamba vitu vyote vijazavyo ni mali ya nani? Neno Bwana usihangaike nalo. Unaposikia neno Bwana kwenye Biblia maana yake ni yule aliyeumba vyote. Wala lisikuhangaishe kuanzia leo. Unaposikia neno nini? Tafasiri yake ni yule aliyeumba vyote. Ndio Bwana anaitwa Yahweh. Muumbaji wa vitu vingapi? Vyote ndio Bwana. Kwa hiyo likamwonyesha kila kitu, likamwambia hivi, msomaji.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Sawa. Hii dunia baba ina ufahari wake.
Akamwambia,
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaishi kifahari, wewe hujawahi kuona. Kuna watu wana pesa bwana. Bwana asifiwe. Kuna watu maisha yao kwa siku moja hela wanayotumia sio ya kawaida. Niliwasiliana na mtu mmoja akaniambia, pasa, hela anayotumia siku moja inaweza ikatosha kujenga nyumba. Maisha yake. Kuna watu wanaishi kifahari kwenye sayari hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo likamwonyesha miliki yote na fahari yake ya ulimwengu huu. Msomaji.
Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Naomba nisitoke haraka hapo. Kwanza tuko kwenye makambi. Halafu chakula tumepika.
Sitoki haraka kwa leo, maana najua jioni na connect, kesho tunafanya vitu vyetu vya kumalizia na sabato tunamshangilia Yehova. Shetani anadai ibada. Anadai nini? Ya chakula alijaribu akashindwa. Akajaribu hili lingine akashindwa. Sasa anataka ibada. Anataka nini? Aabudiwe. Na anasema ukinipigia goti, hata angepiga Yesu moja tu ilikuwa inatosha. Na ndio maana wachimbaji wengi wa madini wanafika sehemu wanasema uwezo ukazipata hela mpaka uende wapi? Ukapigiwe lamuri. Ni dai la shetani. Na hata baadhi ya Waadventista wa Sabato, baadhi yao mashimo yao yamezindikwa. Dai la shetani alilidai zamani zaidi ya miaka 2000 iliyopita kwa Yesu mwenyewe. Akamwonyesha rasilimali zote za dunia, akamwonyesha kila kitu na fahari yake, akamwonyesha mali, ukwasi na kila kitu. Akamwambia ukinisujudia nitakupa miliki yote ya nini? Na ndio maana leo kuna watawala wanatawala kwa nguvu za giza, wana mapete makubwa. Nielewe vizuri, leo sitaki kwenda haraka. Wana mapete manini? Ya utawala. Yaani mtu akipata cheo fulani anapata mavitu fulani yanayofanya. Wengine wana fimbo, hamjawahi kuwaona? Inaitwa fimbo ya nini? Hiyo ni shetani anataka. Wamemwabudu kwanza ndio akawapa utawala. Na niliona kipindi fulani cha uchaguzi watu wanatembea na fimbo. Alikuwa hana fimbo, eti kaenda kutafuta fimbo ya kutafutia kampeni ili achaguliwe kwa mtu fulani. Ni dai la shetani alilidai. Nataka nikwambie yako maduka makubwa. Mtu mmoja aliniambia kwamba kuna duka moja kubwa mahali fulani, lakini nyuma ya duka kuna nyoka mkubwa sana ambaye ndio huwa analicontrol na kuliendesha. Ukinisujudia nitakupa miliki yote ya wapi? Nitakupa utawala. Wengi wamepata mamlaka kutoka kwa joka. Ndio maana leo tunapambana na ushoga. Ushoga ni ibada. Na wale watu wameinjiliwa na watu wakubwa, ukiwarukia unakula chali. Ndio maana yale mataifa makubwa ambayo yanainjinia ushoga, ukiruka unaweza kukosa hata misaada. Sio kitu kidogo, kinagusa ibada ya miungu ya utawala, ya ukwasi. Tulipombatiza binti yetu mmoja ambaye alikuwa ni anajiuza, siwezi kutaja mahali fulani. Unajua tulipombatiza alituambia vitu vikubwa sana, nashangaa hata niviseme kidogo. Malaya kwenye uwanja mkubwa fulani hapa Tanzania, wanauzunguka uwanja usiku wanajiuza. Akaniambia pasa acha. Tulipombatiza kwanza akatuuliza swali, wale wenzangu watatoka lini? Mtawafuatilia lini? Na alikuwa anatoka kilomita kama hapa, anatoka Maganzo kuja kufanya malaya hapa kwa haisi. Akasema wengi wamepotea kwa sababu baadhi ya watu wenye nafasi kubwa kubwa, naposema nafasi kubwa kubwa mnajiongeza, Bwana asifiwe, huwa wanakuja wanapaki magari jioni maeneo yale, na wale malaya wanasema tumepata nani? Mteja. Wanafunguliwa gari inaingia, wanapotea, hawajaonekana mpaka kesho. Ni ibada alidai shetani kwa Yesu tokea zamani. Na nataka nikwambie mchana wa leo, shetani anadai afanyeje? Aabudiwe. Na unaweza ukaishi ndani ya kanisa miaka yote, lakini kumbe unamwabudu nani? Shetani kwa aina yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Msomaji, endelea kidogo.
Neno la Bwana linasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani.
Hili jaribu la mwisho la ibada, Yesu alichora mstari mwekundu. Bwana Yesu asifiwe. Alichora mstari wa nini? Ukiona mtu anakuvuta kumwabudu shetani, umkemee na kuchora mstari mnini? Mwekundu hapo hapo. Akamwambia ninakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nampenda Yesu. Ninakufanyaje? Ndipo akamwambia, shetani, nenda zako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nenda zako shetani.
Zako.
Nende.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Sasa sikiliza maneno haya. Ndipo nani? Msomaji endelea.
Kisha Ibilisi akamwacha,
Kisha Ibilisi akafanyaje?
na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Twende. Ukiifuatilia hii sura imegusa malaika malaika tu. Shetani naye wakati anamshawishi alisema malaika watafanyaje? Ninajua sisi tunalindwa na malaika. Punga mkono wako.
Unapita katika bonde la fujo, bonde la vita, bonde la mateso, nataka nikwambie mchana wa leo, malaika wa Bwana watakutumikia. Wewe simama tu, mwisho wa jaribu hilo. Biblia yangu inachora mstari, shetani alipoondoka, tazama malaika wakaja wakafanyaje?
Akamtumikia.
Wakamtumikia. Bwana atakutumia jeshi la malaika litakutumikia, sema amina. Bwana atakutumia jeshi la malaika litakusaidia, sema amina. Mwisho wa vita kati yake na shetani, Biblia yangu inaniambia alipomwambia nenda zako shetani. Na tazama wameandika wakaja malaika wakafanyaje? Biblia haijaniambia walikuwa ni wangapi. Kwa tafiti ya Biblia nasema walikuja wakashangilia naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nisikilize. Kama shetani alimfuata Yesu aliyemshinda mbinguni, anaweza kukuacha wewe? Twendeni tu polepole leo. Anaweza kukuacha wewe kwa sababu tu umepewa cheo cha ushemasi mkuu. Shemasi mkuu anaingia kwenye majaribu, haingii? Haya, mzee wa kanisa anaingia kwenye majaribu, haingii? Haya, mchungaji anaingia kwenye majaribu, haingii? Haya, askofu anaingia kwenye majaribu, haingii? Mhubiri mulei anaingia kwenye majaribu, haingii? Nataka nikwambie hatuko salama. Yaani mimi hapa nilipo siko salama. Tena mimi ndio nawindwa usiku na mchana na shetani. Napaswa kuongeza bidii ya maombi. Wewe mzee wa kanisa Onditi, napaswa kuongeza bidii ya maombi. Mchungaji Jeff hapa Mwadui, napaswa kuongeza bidii ya maombi. Nyinyi waimbaji wa Nyasubi ambao mmekuwa mkiliimba li shetani kwa nguvu zote, mnapaswa kuongeza bidii ya nini?
Ya maombi.
Vinginevyo litawatawanya. Nyinyi watu wa Ndara mlioacha shughuli zenu mkaja kumtumikia Bwana, mnapaswa kuongeza bidii ya nini? Vinginevyo litawatawanya. Nyinyi maki, mnaitwa maki wa hapa Mwadui, mnapaswa kuongeza bidii ya nini? Naomba uelewe, ufunguke akili yako. Shetani alimfuata Yesu hali akijua ya kwamba alimshinda wapi. Ujue hicho kiumbe hakikati tamaa. Kati ya viumbe ambavyo vikati tamaa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kumkuta alikuwa mtu mzuri kwa imani, alianza vizuri, alitembea vizuri, amefika sehemu ametanga mbali na kanisa, amekuwa adui ya kanisa, anashambulia kanisa. Lakini unapoambiwa alikuwa mwimbaji huyu, alikuwa mhubiri huyu, alikuwa shemasi wa kanisa huyu, alifanya kazi ya kanisa kwa anajitolea, yuko mbali nayo. Sasa sikiliza maelezo yaliyoandikwa hapa. Anasema hivi: yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Nimesemaje? Tuchukue tu kale kaneno katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Je, ni kwa vipi alijaribiwa sawasawa na sisi lakini akashinda? Kiini cha majaribu yetu ni yeye. Tukikaa kwake, nimeandika, tutashinda. Nipungie mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda maneno haya niliyoandika. Kiini chote cha majaribu yetu ni Yesu Kristo. Kwa kuwa alijaribiwa. Hebu soma labda quotation hii. Hebu soma quotation hii ya Waebrania 4 mstari wa 2:17 usikie vizuri. Paulo anasemaje kwenye quotation hii? Hebu isome Waebrania 2 mstari wa 17 na 18 peke yake.
Waebrania
2 mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake.
Ndio. Kwanza, swali la kwanza, alipaswa afanane na nani?
Na ndugu.
Jana waliokuwepo nilisema Yesu alipokuja kwetu umbo lake lilikuwa sawa na laana yetu. Hakutokeza kama Adamu. Maana Adamu akitokeza leo kila mtu anakimbia. Ni pande la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pande la nini? Kwa hiyo yani Yesu alinyenyekea mpaka kiwango cha mwisho kabisa, hujaelewa tu. Akachukua umbo letu. Kama ni hapa binadamu wa eneo hilo alikuwa hapa, naye akawa wapi? Kama mwili ni silimu, akachukua silimu. Ndiyo Paulo naye rekodi anasema alifananishwa na ndugu zake. Yesu ni ndugu yetu, sema amina. Yaani sisi tulivyo hivi, hata tunapomlilia kule mbinguni tunamwambia Baba, anasema, anamwambia baba yake, ndugu zangu wanalia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni ndugu yako, haleluya. Mwalike kwenye familia yako, Awe ndugu wa familia yako, haleluya. Awe ndugu wa mke wako, Bwana Yesu apewe sifa. Awe ndugu wa mume wako, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ni ndugu yetu, Bwana asifiwe. Paulo anaandika anasema alifananishwa na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Pastor Shija nafanana na Yesu. Haleluya. Wala usinilukie. Usinilukie. Mimi nafanana na Yesu. Bwana asifiwe. Wala usinitishe wewe. Mimi nafanana na nani? Wala usinibeze, wala usinibeze, usinibeze wewe. Mimi nafanana na nani? Wala usione niko hivi, mimi nafanana na nani? Hapa sina watu hapa wanaoelewa. Bwana asifiwe. Unajua imeandikwa vizuri mno. Rudia msomaji.
Nasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote.
Koma. Katika mambo mangapi? Hivi vidole vyangu mimi hivi, ukiniuliza Pastor Shija unafanana nani? Unafanana na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa kusema hivyo napenda kutangaza hakuna mwenye sura mbaya hata huyu. Hapa mkutano sina hapa. Bwana asifiwe. Hakuna mwenye sura mbaya hata namna gani. Mtu akikwambia una sura mbaya mwambie naam, mimi nafanana na Yesu. Hii dunia ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Ilimpasa kufananishwa na ndugu zake. Mimi ni ndugu yake na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe je? Ndugu yake na nani? Sielewi kama watu jamani, wewe ndugu yake nani? Nyinyi waimbaji wa kwaya ndugu zake na nani? Haleluya! Hapa Nyasubi ndugu zake na nani? Haleluya! Hapa Mwadui ndugu zake na nani? Mimi ni ndugu yake na Yesu. Haijalishi na hali gani. Ikiwa unaumwa katika mkutano huu, mwambie ndugu yako. Mwambie nani? Hapa watu sijui wameenda wapi. Mwambie nani? Ndugu yako nani? Anaponya aponye. Aliitandika bahari ya Shamu ikagawanyika. Kati ya muujiza uliofanyika ukatisha dunia ni bahari kupigwa kiboko kingapi? Ta! Ikageuka yote. Watafiti wa mambo wanasema ikafanyika barafu. Yale maana ya Israeli yalikuwa yanapita yanagusa maji. Anasema yamefanyika ukuta wakati yanapita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hamjaelewa. Samaki wote akwambia hamia huku, wakahamia huku. Msogee huku. Watoto wangu wanapita, ndugu zangu. Bwana asifiwe. Nyangumi wote wa bahari ya Shamu kaa huku, wakakaa wote. Maana ndugu wanafanyaje? Hii dini ngumu hii, watu hawajaelewa. Bwana asifiwe. Kila kitu, majoka ya bahari yakaambia kaeni huku, ndugu zangu wanapita. Kwa hiyo yale maana ya Israeli yalipita yanagusa maji. Akasema kumbe yanayagusa, yameganda yale maji huku yanatembea. Watoto wa nani? Watoto wa nani? Ndugu zake nani? Tuliyefananishwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kutangaza katika makambi haya ya Mwadui ya kwamba sisi ni ndugu zake na nani? Ni ukoo wa nani? Bwana asifiwe. Sasa kama Yesu ni ndugu yetu, naenda pole pole sana leo. Leo sina haraka. Leo sina haraka. Nataka nimalizie kwa kufunga funga supana hizi vizuri. Bwana asifiwe. Hata jana sikuwa na haraka, ila leo nimeenda pole pole mno kwa kupunga supana hivi vizuri. Kama ndugu yako, wangapi wanamfahamu ndugu yao huyo Yesu jinsi alivyo? Nimtambulishe kwenu. Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Au hapana, labda nisome. Hawa watu mpaka kusoma hawa. Hapana, nisome 14 Kutoka. Hawa watu hawa mpaka kusoma hawa. 14 Kutoka mstari wa 15. Namtambulisha ndugu yenu leo jioni ya leo jinsi alivyoshinda majaribu na jinsi anavyoweza yote. Kwamba majaribu yote tunayopitia tunaweza kuyashinda kupitia jina la ndugu yetu Yesu. Bwana asifiwe. 14:15 Kutoka, msomaji. 14:15 Kutoka. Baadaye utakuja malizia 18. Unajua unajaribu sana kumtambulisha ndugu yetu Yesu. Kuna watu wanapopata shida hawajui ndugu yao jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Msomaji, twende.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Koma pale. Dini yetu tunapopata majaribu, sauti ya Yesu katika makambi haya anasema usiangalie wapi. Unajua watafiti wa Biblia nasema Jeshi la Farao lilipokuja lilikuwa linatimua vumbi na magari ya farasi. Walipotazama nyuma wakakata tamaa. Bwana asifiwe. Upande wa mkono wa kushoto palikuwa na mlima mrefu mno, na upande wa mkono wa kulia palikuwa na mlima mnini, hamna pa kukimbilia. Mbele yao palikuwa na bahari ya Shamu. Na sauti inakuamrisha unapoingia katika vita, majaribu ya kila namna, vipimo, sauti inaamrisha leo usiangalie ulikotoka. Nipungie mkono wako. Shetani anaweza kukwambia mwaka 1984 ulikunywa pombe ukajikojolea, ulitembea na yule mwanamke, ulienda kwa mganga wa kienyeji. Naomba futa, futa kumbukumbu hizo, delete faili, lifute. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia upande huu wa kulia utaona maovu mengi ambayo umeyatenda mwaka huu, na kushoto utayaona ya mwezi huu. Futa! Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Yesu katika mchana wa leo anasema waambie Wanaisraeli waendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa kuna kitu chochote katika maisha yako kimekuwa ni jaribu, kimekusumbua sumbua na umeanza kugeuka kukiangalia, futa kuangalia ugonjwa wako, muangalie Yesu. Kuna watu wameugua hapa, wamepimwa na hata wamepewa kliniki, wana wasiwasi. Nataka nikwambie usiangalie kliniki, mwangalie Yesu. Haleluya! Kuna watu wameandikiwa na madaktari, wanaambia ugonjwa wako huu ni wa kudumu, hauwezi kupona tena. Kwa jina la Yesu Kristo, ndugu yetu nayemtambulisha mchana wa leo, acha kuangalia ugonjwa huo, mwangalie Yesu, aweza yote. Sijaelewa kama mtu ananielewa. Wengine wamepitia katika majanga makubwa, wametishwa, wameambiwa baada ya miaka michache huenda hutaishi. Nataka nikwambie, acha kuangalia maneno hayo ya kwamba hutaishi, mwangalie Yesu, kwake kuna uzima na yeye ana umilele wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo mahubiri hayo yalipohubiriwa, Musa akaambiwa ya kwamba waambie wana wa Israeli waendelee wapi? Wasipoteze muda kuangalia jeshi la Farao. Ikiwa kuna majeshi yoyote yamekufuatafuata, acha kuangalia majeshi hayo. Haleluya. Kuna jambo ambalo limekufuatafuata katika maisha yako. Kuna majaribu ambayo majaribu yajaribiwa mnatazama na umekuwa kulialia ndani ya majaribu. Kwa jina la Yesu, ndugu yetu, mwangalie Yesu, acha kuangalia majaribu. Unajua kuna watu imani yao imebaki kila siku wanajadili shida walizo nazo. Wanajadili kulemewa kwao. Wanajadili familia yao. Wengine ukimsalimia anaanza kujadili mume wake jinsi alivyoshindikana. Mama mmoja akaniambia, pasta ameshindikana kabisa wa kwangu, hata Yesu hamuwezi. Nikasema mama, wewe kama hamuwezi huyo sijui ni kitu gani. Nikamwambia ni zaidi shetani ambaye hawezi ni shetani. Ijapo shetani atakunjwa dakika ya mwisho. Acha kuangalia mume wako ameshindikana. Unapoangalia mume wako shida zake, angalia Yesu. Haleluya. Anaweza kumbadilisha. Tunacho kisa cha yule mama wa pale Dar es Salaam. Bali kana mume wake miaka 40, mwanaume alishakataa kusali. 40 miaka. Watoto wakubwa walishasoma nafasi zao. Sabato moja asubuhi akamwambia mkewe, miaka 40 mzee. Akamwambia mama fulani, hebu nirekebishie nguo zangu hapo twende kanisani. Unasemaje? Twende. Yule mama akasema kwamba baba fulani, huo utani ulishatosha. Akasema hebu nirekebishie. Nirekebishie nguo zangu twende kanisani. Miaka 40 mwanaume alishakataa kwenda kanisani. Na pana vita kubwa. Mama akaleta nguo, mzee akavaa akaenda. Baba alipofika huko, wetu ulipotolewa siku akajitoa akasema Mungu nibatize. Acha kuangalia ulio nayo. Ili mguu lishakataa. Nataka nimwambie mguu haujakataa, Yesu amekubali. Bwana asifiwe. Humu wamepima ugonjwa akasema hapa kuna liguguri na linini. Acha guguri, acha kuangalia guguri, mwangalie guguri Yesu. Bwana asifiwe. Maelezo mafupi, msomaji soma tumalize. Kwa maana Wamisri unaona hawa, twende 14 tulisoma 14 15. Mike ndio na shida. Haya tuendelee. Kwa maana Wamisri unaowaona hawa hautawaona tena namna gani? Soma msomaji hapo.
Neno la Bwana linasema, Bwana ya nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Ndio. Sasa unajua watu waelewi. Waisraeli yalipita, ilifanyika rami ya dakika chache. Bwana asifiwe. Kapigwa mkandarasi mpaka mwisho. Rami pure. Haleluya. Yakapita na mifugo yake. Maji yakaambiwa wewe utaishia hapa. Ndani ya bahari, hamjaelewa. Unajua mnasoma Biblia kwa kupita. Ndani ya bahari kuna wanyama wakali mno. Waliambiwa nyinyi mtaishia huko, wapite ndugu zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Musa aliponyanyua fimbo akaitandika vile bahari ikalia. Ikaliaje? Maana imepigwa na mzee mwenyewe. Haleluya. Ikaachia barabara. Wakaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupeleka polepole tumalize vizuri na wewe. Shetani hata anapitaga kwa sehemu waliopo watu wa Mungu. Unajua kama mtu mna akili timamu, bahari imepigwa imegawanyika. Na nyinyi mtapita hapo kwa watu wa namna hiyo. Haya majeshi kwa ujinga na yenyewe yakashika njia ile ile. Nataka nikwambie shetani anaweza kukufuata mpaka hapo ulipo. Wala hajashindwa kuja kusali siku ya Sabato humu. Kama huna habari. Maana alipoulizwa unatoka wapi, anasema natoka kuzunguka zunguka humo na huko na humo duniani, halina makazi, popote pale akikaribishwa anakaa. Bwana asifiwe. Somaje, endelea.
Neno la Bwana linasema fungu la 17,
Ndio.
nami tazama nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Sawa. Sikiliza, shetani alimfuata Yesu, hakumfuata? Alimjaribu mpaka mara ngapi? Mwana wa Mungu. Na hapa shetani anawafuata wana wa Mungu, hawafuati. Anakata tamaa, kati tamaa. Sasa naomba hiyo ufungue kuanzia leo. Twende.
Anasema na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao.
Ndio. Sawa. Tumesema Bwana maana yake nini? Muumbaji wa vitu vingapi? Vyote, Yawe.
Nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Sawa. Ndio.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli.
Aha, sijaelewa kama watu wangu nao tayari. Pale alipojaribiwa Yesu walikuja nani? Na hili jeshi linalindwa na nani? Hapa kwenye kituo cha kambi mwadui, kama ungepewa macho ungeshangaa. Unafikiri tungekaa hivi shetani angeruhusiwa? Anaweza kuziinua hata speaker zote hizo akazitupa huko, au akazima hiyo power mixer. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Elisha alikuwa anaitwa Gehazi. Alikaa na Elisha akimtumikia, hajui jinsi alivyo. Alipoyaona majeshi ya Washami yanakuja, Gehazi alilia mno siku hiyo. Akamwambia Elisha, wewe ulikuwa unajifanya kutabiri, unaona sasa tunamalizika. Maana watafiti wanasema Elisha alikuwa anakaa kwenye nyumba ya kawaida tu hivi, nabii wa Mungu. Na huyo mtumishi wake Gehazi amemtumikia miaka yote, hajawahi kufumbuliwa nini. Naomba kambi hili ufumbuliwe macho, sema amina. Maana kuna watu usipofumbuliwa macho imani yako inaweza ikatestiwa hata msisimizi unadondoka. Yale majeshi ya farasi yanakuja kwa nabii Elisha, yametumiwa moshi, yanatimua vumbi kama haya yaliyowafuata wa Misri. Gehazi alipotoka nje, alipopevua macho yake, akayaona spidi anavyokimbia, wanakuja kumchukua Elisha, watawakatakata, maana ni mengi mno. Akalia, akasema, Elisha, Elisha, tunaangamia. Elisha alipotoka nje akasema, kumbe huyu bwana mdogo nakaaga naye, kumbe hana imani. Kuna watu wako hapa wanaimba kwaya, kumbe hawana imani. Mambo yakiharibika yuko tayari kwenda kwa mganga wa kienyeji. Uchumba ukichelewa anaamua kutoroshwa aende tu. Kumbe wapo hapo hawana imani hii, hawezi kusubiri. Wanafikiri Mungu anaweza akasaidiwa. Unajua Elisha akasema, nilikuwa nimefanya makosa. Sijawahi kuomba huyu afumbuliwe nini? Hapa mkutano sina. Nawaambia leo siendi popote mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Unajua leo ni siku ya 5, mpaka kieleweke. Ninawe maji ya nini? Ya moto. Na nawa maji ya moto ambao wanatuchemshia pale kina mama wanaotupikia.
Bwana asifiwe. Akaomba akasema Elisha kwamba nilishakosea, sijawahi kumwombea huyu Gehazi afumbuliwe nini? Kuna watu wako kwenye mkutano huu hawajafumbuliwa nini? Mpaka waone katika kambi la maadui hili. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Elisha akamlilia Bwana akamwambia, mfumbue macho Gehazi mtumishi wangu. Gehazi akafumbuliwa macho. Alipofumbuliwa, nisikize vizuri, pale juu angani palikuweko magari ya farasi na moto na malaika na panga za moto. Hizo zilizokuja za Washami ni magari ya farasi baridi na panga baridi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawasawa kampuni inayolinda humu. Mimi ni pale ofisini ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Kwa zile kampuni zinazoajiriwa pale kulinda lazima zipite kwenye kikao changu. Sasa kuna silaha baridi wanazolindia na silaha za nini? Tulizungumza. Sasa nyinyi mtatumia silaha baridi ni lungu tu. Lakini silaha za moto ni ile nini? Mashine. Sasa anapopewa kuona, Gehazi anaangalia juu, anaona jeshi la malaika wa farasi wa moto. Haya, panga za, lakini abiria wake waliokaa wake walio tayari kivita ni mara wenye mbawa. Hawa ni wananzengo, sawa, wamesoma, wana mafunzo sawa, wamegraduate sawa, lakini panga zao za bari. Bwana asifiwe. Magari ya bari na wao ni bari. Bwana asifiwe. Katika mchana wanataka kutangazia unalindwa na malaika mwenye panga ya mo, na shetani ana panga ya bari. Bwana asifiwe. Sijaelewa kama watu wamenielewa. Ndipo Gehazi akafumbuliwa akaona ya lile jeshi lina hapo juu angani limetanda. Na Elisha unajua anatembea tembea kama ni tai anarekebisha. Bwana asifiwe sana. Anarekebisha rekebisha tu tai, hana habari sana. Gehazi umeona? Asema ndio, akasema baba, kumbe tuko namna hii. Yaani sasa maelezo yamehama kuangalia Washami, anaeleza jeshi la nini wapendwa. Na naomba nikwambie kuanzia leo, wala Elisha hakuita hata mmoja malaika hapo juu, hakumuita hata mmoja. Hawezi kutumia kifaa cha namna hiyo kwa vifura mbuta hivi vinavyokuja hivi. Hawezi. Bwana asifiwe. Hawezi kutumia. Maana kama angealika jeshi malaika mmoja mwenye panga, someni vizuri. Kuna malaika mmoja alienda kulala kwenye kambi ambayo wanafuatilia watu wa Mungu. Watu maelfu walifariki dunia. Hakuita hata mmoja. Maana kama angeita wasingesimama. Alichofanya Elisha kama ni kurekebisha, akasema baba, uwapige kwa upofu hao watu. Hapana, hapo angani usiruhusu. Maana akishuka mmoja hawapo duniani. Ni ombi tu. Uwapige kwa nini? Kuna watu wanapuuza maombi. Wako hapa kwenye mkutano huu. Wanapuuza nini? Maombi. Nataka nikwambie maombi ni silaha ya mwisho. Hata shetani anaogopa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wanaimba regerege. Mimi nimekuwa nikifanya huduma za kuombea mapepo. Sitaki kuzungumza sana hapa. Maana kuna wengine kuombea mapepo wanafikiri ni classic. Ni zaidi ya watu 200 na kitu ambao nimeombea mapepo. Na huwa sipendi sana mimi kueleza habari hiyo. Lakini kuna kipindi tumewahi kumwombea mtu ikashindikana. Tukaimba tu wimbo namba ngapi? 3, yakasambaratika kabisa mapepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yakapigwa. Walipopigwa kwa upofu hawaoni, silaha zikadondoka. Elisha akawafanyia ziaka. Mnamtafuta nani? Akasema tulikuwa tunamtafuta Elisha. Akasema njoni niwapeleke. Majinga. Ukimfuata ndugu yake na Yesu utakwama. Akawapeleka, akawaingiza kwenye kumbi ya kijeshi ya mfalme wa Israeli aliyekuwa adui yao. Mfalme la Israeli lilijinga lilipoona likashangaa, sema Elisha, umefanya vizuri mno. Nilikuwa nawatafuta hawa. Leo niwamalize. Nikaambiwa wewe unataka kushughulikia watu waliotekwa na Bwana? Waandalie sherehe. Nyinyi hamjaelewa vizuri. Waandalie nini? Unajua nakwenda kumaliza hotuba ya leo. Waandalie nini? Waandalie nini? Kwa hiyo yakaandaliwa sherehe ya kara, hayaoni. Yalipofumbuliwa macho yamo ndani ya kambi ya Israeli. Yakala yakashiba, yakaseviwa vyakula, yalikuwa yamekuja kwa vita. Baadaye yakashikwa mkono, muende salama, hayakurudi tena. Wote wanaokufuata hawatarudi tena.
Wale wanaokutafuta hawatarudi katika maisha yako. Naomba kambi hili la mwadui, tunapofikia mwisho wa makambi haya, Bwana akufumbue macho uone. Imani yako ione uwezo wa Mungu. Haleluya. Mwisho nisome maelezo haya ya mwisho tunapohitimisha. Nasema nafsi ya kujiinua ya shetani. Hivyo katika majaribu yote ambayo shetani alimjaribu Yesu, kusudi yake lilikuwa ni kumfanya awe na mashaka na Baba wa mbinguni. Naomba usiwe na mashaka wa Baba wa mbinguni, anakusimamia muda wote. Na ndio maana alituma malaika wakamtumikia Yesu. Alitaka ajiinue nafsi, kutokubali kujikana nafsi na kusudi la kumkomboa wanadamu. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 62 nasema kusudi ambalo lilikuwa ndio lengo hasa la Mungu la kumtuma duniani. Lakini tunaona kuwa katika majaribu yote Yesu hakuishia tu kule jangwani. Shetani baada alijinyenyekeza mwenyewe Yesu nafsi kuruhusu mapenzi ya Baba yake yatimizwe. Lakini alijisalimisha kwa kila jambo, wala hakuruhusu mapenzi yake yatimizwe kwake. Kwa hiyo msingi wote wa majaribu ulenga kuonyesha ikiwa tunamwamini Mungu. Naweka breki. Msingi wote wa majaribu unalenga kuonyesha ikiwa tunamwamini nani? Maana wakati wa majaribu, mnielewe sasa hapa nimefika kwenye climax ya somo hili. Maana wakati wote wa majaribu wengi huchagua upande mwingine. Wale wanaosema wakati wa majaribu imara, hao ndio wanaonekana kwamba wanamwamini nani? Kwa hiyo lengo la majaribu unayopitia sio kukutesa. Lengo la majaribu ambayo unapitia sio kukuumiza. Lengo la majaribu unayopitia sio kukuua. Inalenga kuonyesha kama unamwamini nani. Ndipo uchaguzi wako utaonekana. Kwa hiyo vitu hivi vinaruhusiwa katika maisha yetu ili kuonekana ya kwamba tunamwamini Mungu au hatujamwamini. Ndio lengo la nini? Wekea wino mweusi kabisa. Lengo la majaribu sio kukuua. Unapopita katika shida, katika mateso yaliyoruhusiwa, sio kukuumiza. Lengo lake kuu ni kuonyesha kwamba wewe, je, unamwamini Mungu? Utaendelea kumtumaini? Na kwa sababu hiyo msingi wote wa majaribu unalenga kuonyesha kwamba ikiwa tunamwamini Mungu au tunaamini nguvu nyingine ya miungu. Ni kwa sababu Yesu alishinda, ndio maana tunapokea moyoni. Anatupatia ushindi kwa maisha yetu. Tukiishi pamoja naye tutashinda na yeye. Napotua mzigo huu tutashinda na nini? Tukiishi pamoja na, nimesemaje? Alipoonja mauti ya milele ya msalaba, alishinda pia akiwa pale msalabani. Watafiti wa Biblia wanasema mashetani yalishangilia mno Yesu alipowekwa msalabani. Yalimpigia kelele akamwambia, shuka, umewafia wenye dhambi, maana palikuwa na giza na utengo na baba yake. Mwandishi amesema hivi, sikiza maneno haya msingi mno kuyaelewa. Ikiwa Yesu angetumia uwezo wake wa kiungu akashuka msalabani, shetani angeshangilia mno, kwa sababu alikuwa tayari kushuka. Kumbuka alipokamatwa, wale waliokuja kumkamata aliwauliza, mnamtafuta nani? Wote walidondoka wapi? Chini. Je, alishindwaje kutoka msalabani? Kama angeshuka kwamba ameahirisha, na ndio ilikuwa mashetani yanashangilia hivyo, sayari hii ingekuwa imefutwa. Alivumilia matusi akiwa juu ya mti. Alivumilia kila aina ya ghasia, hata alipochoma na yule kipofu mkuki, kipofu paa alipomchoma kipofu yule mkuki, yule mwanajeshi macho yake yakaona. Ndio akasema hakika alikuwa mwana wa nani huyu? Huenda tutaonana na huyo askari katika ufalme wa Baba. Maana alimkiri Yesu alipokuja kumchoma yule kipofu, maji, damu ya maji maji ikamdondokea kwenye macho, akasema hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alimkiri Yesu yule kipofu. Sasa anasema mashetani wakati Yesu akiwa pale msalabani alisema, sikiliza maneno haya, labda tuyasome, maana nimekuambia leo sina haraka mno, wala usinirukie. 27 Mathayo mstari wa 40. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu soma haraka haraka msomaji. 27:40 msomaji. 27 Mathayo mstari wa 40.
27:40.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
neno la Bwana, na ewe mwenye kulivunja hekalu la Mungu, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Aha. Hayo maneno naomba niishie hapo kwa leo, yalikuwa ni ya mashetani. Unajua mashetani yalijua huyu kwamba ni nani? Sio ya watu, hiyo ilikuwa ni mob psychology. Yalikuwa ni mashetani mwenyewe.
Yalipambana kupambana kupiga kelele Yesu ashuke wapi? Kama angelishuka mimi na wewe tusingekuwepo. Mchana wa leo naomba Mungu akufumbue macho. Imani yako aipe macho mapya katika kambi hili. Labda kuna mtu anasema, baba, mimi naomba nipate macho hayo ya kuona napopita katika vita na mashambulizi ya shetani, nione kwamba kuna ushindi, maana niko pamoja na ndugu yangu Yesu. Watu wa namna hiyo wasimame. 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 Wale wanaokwenda kubatizwa kesho wanaweza wakaja, ni siku ya Sabato. Tuwaombee mchana wa leo. Kama wapo ambao wanataka kuyatoa maisha yao kwa ndugu yao Yesu, wanayasalimisha, wanasema nampokea ndugu yangu Yesu Kristo, tembea uje kama upo. Tuliambiwa tutabatiza siku ya Sabato. Kama hujawahi kubatizwa kabisa na unataka kujitoa upya katika saa hii ya jioni, saa hii ya mchana, njoo tembea uje. Kama wapo watu wa namna hiyo, tutawaombea. Kwamba mimi niko tayari kubatizwa kwa maji mengi, na tumeambiwa Sabato tutakuwa na ubatizo huo. Njoo, njoo tukuombee. Bwana Yesu apewe sifa. Kimbilia kwa ndugu yako Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Njoo miguuni pake. Haleluya! Mungu nawapatie ushindi. Tutaimba wimbo wetu ule beti moja tu mchana wa leo. Alafu baadaye tutaomba. Tutaomba. Bwana asifiwe sana. Tutaomba. Haya, beti moja tu huu wimbo. Alafu baadaye tutaomba katika mchana.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo